Allah.
Allah ajalie na tujaze mwisho uliokuwa mwema. Semeni amin.
Amin.
Allah ajalie vinywa vyetu wakati roho zetu zinachukuliwa na malakul maut tuweze kushuhudia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya ni maneno ambayo katika nia zako utakapoambiwa weka nia, usije ukashindwa kuyasema maneno haya, sababu haya maneno ukiyasema moja kwa moja utapata bahati na fursa ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni insha Allah.
Insha Allah.
Waislamu, bila kuchelewesha muda, leo ni siku maalum ya dua. Katika saatul ijaba, wanachuoni wamesema siku ya Ijumaa mida mizuri inayojibiwa dua ipo mida miwili, baada ya salatu subh, baada ya kuswaliwa swala ya subhi ya siku ya Ijumaa na siku ya Ijumaa jioni majira kama haya. Lazima tulie na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tumwambie Allah subhanahu wa ta'ala hatuna yoyote yule ambaye tutakayemweleza shida zetu akatusaidia. Uongo kweli? Mwanadamu utakapomwomba sana, mwanadamu ukimshobokea sana atakuchoka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anahitaji sana kuombwa Allah. Wallahi ndugu zangu, watu wana mazito. Usiwaone watu wamevaa majuba, wakina baba wamekaa aitebo pale katika viti, vijana mabodaboda wanatembea, watu wadogo wachanga wananyonya, ukasema alhamdulillah, hawa hali zao ni safi. Wallahi watu wanateswa sana na wachawi. Wachawi ni watu wabaya sana. Wachawi wameshika maisha yetu, wachawi wameshika afya zetu, wachawi wameshika riziki zetu, wachawi wameshika mivuto yetu, wachawi wameshika kauli zetu. Subhanallah, leo kuna watu wakiongea wanadharaulika. Uongo kweli? Leo kuna watu si ajabu wamekaa hapa, wamekuja hapa toka asubuhi hawajanywa chai na wanarejea majumbani kwao, hawajui kitu gani wanakwenda kukila, kwa hali mbaya walizokuwa nazo. Subhanallah. Na ukimuuliza mtu huyu mwenye hali mbaya atakwambia Sheikh Firdaus zamani nilikuwa kadha wa kadha. Nataka nikwambie yale maneno ya Waswahili wanasema kabla hujafa hujaumbika. Wallahi haya maneno ni ya ukweli sana. Watu wanapitia mazito. Jana bahasha zimeletwa hapa, basi bahasha zinasomwa. Mama mmoja amechukua bahasha 10,000, anasema Sheikh, mimi huwa napenda sana kukaa safu ya kwanza. Mama ameeleza katika barua ile, kama nakueleza wallahi utashtuka. Mama anasema maneno Sheikh Firdaus, siumi mgongo wala mkono wala tumbo wala mashetani. Sheikh, mimi nina mtihani, huu ni mwaka wa 11, naomba unisikilize. Sema la ilaha illa Allah. Anasema Sheikh Firdaus, huu ni mwaka wa 11 toka mama yangu amefariki. Nyumbani kwangu nina machatu 7. Haya machatu kila siku lazima niyanyonyeshe. Na leo nilikwenda mpaka pale kwake kuyatizama. Watu wana mazito sana, watu wana mazito. Kuna kijana mmoja wa kiume anakuja hapa anasema, Shekhe, nakuja pale nacheka, nafanya dua, Shekhe usinione hivi, ni mwanaume, lakini Shekhe mimi nina sehemu ya siri na ilibadilika ghafla. Haya mambo yapo, subhanallah. Kuna mama mmoja anakuambia, Shekhe, toka nimepata utu uzima wangu sijapatapo kubridi damu hata kwa bahati mbaya. Huwa na bridi usaa wenye kutoa harufu kali sana, natembea na perfume nikiingia katika hali zangu. Ndugu zangu, uchawi upo, uchawi unaua. Mara rajul yaqul la mushrikina, ukimwona mtu anasema hakuna ushirikina. Wakati watu wanapandisha hapa wanachagawa, baadhi ya watoto wanacheka, baadhi ya watu wanaona kama ni raha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maraa musiba, utakapoona mtihani, utakapoona jambo la kusikizisha, sema a'udhu billahi min dhalika. Hebu sote tusemeni a'udhu billahi min dhalika.
A'udhu billahi min dhalika.
Tena a'udhu billahi min dhalika.
A'udhu billahi min dhalika.
Tena a'udhu billahi min dhalika.
A'udhu billahi min dhalika.
Maana yake ni nini? Maana yake, ewe Mwenyezi Mungu, ninusuru na unikinge na mitihani kama ile.
Haya mashetani wakipanda, baadhi wengine wanaona ni maskara. Mpaka jana tunakuja pale gari wa vijana washaka lile gari pale, basi nikaona mtoto mmoja anajidondosha kama vile anapata mashetani. Sharifu nitaye, wanafanya maskara. Inna lillahi, wallahi, matatizo sio matatizo ya kucheka. Watu wana mazito, subhanallah, lakini yale mazito uliyokuwa nayo, tabu ulizokuwa nazo, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, anatusemesha, fatawakkal ila Allah, tumtegemee.